Tarehe 1 Oktoba kila mwaka ni siku ambayo ilitangazwa rasmi na shirika letu la International Coffee Organization kupitia Umoja wa Mataifa kama siku ya kahawa duniani. Kwa mwaka huu tumeamua kufanyia festival hii, na kwa miaka ijayo kama kamati itakapopendezwa, tumefanyia katika kiwanda ambacho leo kimetimiza miaka 102.
Niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya kulima kahawa. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tulipokutana hapa tangu jana tukiwa tunakuja kukutana kwa ajili ya Kahawa Festival au sikukuu ya kahawa duniani, tunakumbuka hii siku ilipoanzishwa hapa, ilipoanza kusherekewa mwaka 2014. Tumehangaika Mheshimiwa mgeni rasmi kuweza kutumia mfumo wa kidigitali ili mkulima apate bei nzuri. Tunawatambua sana AgriConnect waliotuweka hapa, ambao sasa wanataka kuingia hapa ili kuweza kuvuta mnyororo wa thamani. Nisikuchoshe, nikukaribishe uweze kutupa wasaa wako ili tasnia hii ya kahawa iweze kwenda mbele. Najua wewe ndio mwenye mjumbe mkuu wa sikukuu tulionayo.
Kipindi cha miaka ya nyuma, mkoa wa Kilimanjaro ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa kilimo cha kahawa, ingawa kwa siku za karibuni kidogo tumetetereka katika uzalishaji wa zao hili, lakini jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunarudi katika nafasi yetu tuliyokuwa nayo kipindi cha nyuma. Ndugu wadau wa kahawa na wananchi mliofika katika maonyesho haya, tamasha hili ni muhimu sana, sio tu kwa wadau mliojumuika hapa, lakini bali pia kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na wale waliotoka maeneo mengine. Na hii inatokana na ukweli kwamba zao la kahawa ni moja ya shughuli kuu inayochangia kipato cha wananchi wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Aidha, umuhimu wa zao la kahawa sio kwa mkoa wa Kilimanjaro pekee kama nilivyotangulia kusema, bali ni kwa taifa zima, kwani linachangia kuliingizia taifa letu fedha nyingi sana za kigeni, ikiwa ni mojawapo ya mazao makuu ya asili ya biashara, ambapo inachangia wastani wa 5% ya thamani ya mauzo ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Lakini pia kahawa inachangia 24% ya thamani ya mauzo yanayotokana na mauzo ya mazao ya asili. Pamoja na umuhimu wa sekta hii katika uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla, zipo baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza na kutishia maendeleo ya kilimo cha kahawa katika mikoa mbalimbali. Na pengine kwa uchache tu niseme miongoni mwa changamoto hizo ambazo kwa sehemu kubwa ziko ndani ya uwezo wetu, na kama tukiamua tuna uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa na kuboresha kilimo hiki. Moja ya changamoto hizo ni ukosefu wa pembejeo za uhakika, lakini la pili ni magonjwa na wadudu wanaoshambulia kahawa, miti ya kahawa kuwa na umri mkubwa. Na kama mtakumbuka, serikali ilishatoa maagizo kwa wakulima wote wa kahawa sasa kuanza kuzalisha miche mipya ya kahawa ili tuweze kuwa na kahawa nzuri na yenye ubora unaotakiwa katika soko la dunia. Lakini jambo jingine ni kushuka kwa rutuba ya udongo, na kama tulivyopita kwenye maonyesho tumeona viko vifaa ambavyo sasa hivi vinatumika kwa ajili ya kupima rutuba ya udongo wetu, lakini pia kuangalia unyevunyevu katika kahawa ambayo tunawezalisha ili iweze kukidhi viwango vya soko la dunia. Changamoto nyingine ambayo sisi wote tunaishuhudia ni mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababishwa na uharibifu wa mazingira. Ingawa zipo hatua mbalimbali ambazo serikali inaendelea kuzichukua za kuhakikisha kwamba tunadhibiti uharibifu wa mazingira katika maeneo mbalimbali, ikiwemo swala zima la upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Tatizo jingine ni vijana kutojishughulisha na shughuli za kilimo cha kahawa kwa minajili kwamba tumezoea kwamba swala hili linalohusiana na masuala ya kahawa mara nyingi sana limekuwa likiwahusu wazee. Lakini bahati nzuri leo katika maonyesho tumepita, tumekuta vijana wengi ambao na sasa hivi nao wanajishughulisha na swala zima la kilimo cha kahawa. Lakini pia tukishukuru sana chuo chetu cha ushirika kwa kuamua kuendesha mafunzo yanayoendana na swala zima la uzalishaji na utunzaji wa kahawa.
Lakini tatizo jingine ni pamoja na uzalishaji wa tija ndogo inayotokana na wakulima wetu kutozingatia kanuni bora za uzalishaji wa zao hili. Kwa hiyo nitoe wito kwa wataalamu wetu wa kilimo kuendelea kutoa elimu kwa wakulima wetu ili waweze kulima kilimo ambacho chenye tija tutakachoweza kutuingizia fedha nyingi za kigeni, lakini pia kuboresha maisha ya mkulima mwenyewe. Ndugu wadau wa kahawa na wananchi ambao mliopo hapa, ni mategemeo yangu kuwa wadau wa kahawa mnaoshiriki katika tamasha hili mtatumia fursa hii kujadili changamoto zinazolikumba zao letu na kukwamisha maendeleo ya zao la kahawa, kwa maana ya kutafuta ufumbuzi, kwani sehemu kubwa ya majibu ya changamoto hizi kama nilivyosema yako ndani ya uwezo wetu ambayo tunaweza kabisa tukayatatua. Aidha, kwa umuhimu wa wadau wote tuliopo hapa, tutumie fursa hii kufanya tathmini ya kina kuhusu changamoto ambazo nimeziainisha la zao la kahawa katika mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine, na kupendekeza njia au hatua za msingi za kuchukuliwa ili kuweza kuboresha kilimo chetu cha zao la kahawa. Lakini katika majadiliano hayo ni vizuri kila mmoja na kila mdau akajua majukumu yake, majukumu ya taasisi mbalimbali zinazoshughulika na zao la kahawa yawekwe bayana, na lengo la kila taasisi na mipaka yake pia ni vizuri ikaeleweka. Taasisi hizo ni pamoja na bodi ya kahawa yenyewe, lakini vyama vyetu vya ushirika, watafiti wetu na halmashauri za wilaya zinazolima zao la kahawa na benki yetu ya ushirika. Kila mmoja akajua majukumu yake na mipaka yake katika swala zima la kuinua na kuboresha kilimo hiki cha kahawa. Lakini hivyo hivyo pia na kwa upande wa serikali ya mkoa, nayo ni vizuri majukumu yake yakawekwa bayana ili na wao au na sisi tuweze kutekeleza kwa upande wetu. Tunaamini tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukaleta maboresho makubwa katika kilimo hiki cha zao la kahawa. Vile vile juhudi za kuongezeka kwa uzalishaji wa kahawa ni lazima uendane sambamba na kupatikana kwa soko la uhakika wa zao hili. Soko la zao hili ni pamoja na kuhamasisha soko la ndani kwa matumizi ya zao hili pamoja na bidhaa zake. Ni ukweli usiopingika kwamba unapokwenda katika mahoteli yetu kwa sehemu kubwa ya kitalii, bado mwamko wa watu unywaji wa kahawa hata kwenye maeneo tu ya kawaida umekuwa bado ni mdogo. Bado tuna mtazamo ambao tuliokuwa nao kwamba wanaokunywa kahawa mara nyingi ni wazee, lakini leo tumepata elimu kwamba hata unapokuwa na magonjwa mengine mbalimbali unaweza ukayatibu kwa kunywa kahawa. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, tuanze sasa kunywa kahawa, kwa sababu kahawa hii kama kila mmoja kama endapo atatumia, tuna imani kabisa tutakuwa na soko la uhakika, lakini pia tutahamasisha kilimo hiki kwa wingi zaidi.